Okay, kuelekea katika mchezo wa Namungo FC dhidi ya Yanga Sports Club ambao utafanyika katika uwanja wa Majaliwa leo hii saa 1 kamili usiku. Ni moja kati ya viwanja ambavyo vinafanya vizuri katika hali ya kwamba kimeonyesha umaarufu wake hata katika swala zima la ubora, kwa sababu ni kiwanja cha waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mambo ni makubwa kwelikweli. Leo ni tarehe 7 Disemba 2022. Karibu sana mtazamaji wa channel hii pendwa kabisa ya Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Mambo ni makubwa kwelikweli, na kumbuka ndani ya dirisha dogo basi makubwa yatafanyika katika kuhakikisha kwamba ile safu za upande wa timu ya mabingwa watetezi, mabingwa hata katika msimu uliopita walifanya vizuri, na wazungumzia Yanga Sports Club wamejaribu kurekebisha kwa kila hali na mali kuhakikisha kwamba wanaletea of course Watanzania kile ambacho wanachokiamini. Bana, nina habari nzito kwa kweli ambapo Yanga wamkataa Kisinda leo huku wakitaka muujiza wa usajili, yani kwa maana usajili wa dirisha dogo. Labda wengi wametamani kujiuliza labda issue hii imekaaje katika hatua hapa na pale na wamemkataa kivipi, lakini pia nitakujuza kiundani zaidi kitu ambacho kinaendelea katika timu ya mabingwa mara 28 hata katika msimu uliopita walichukua kombe la NBC. Basi kaa na mimi sawa kabisa ili kukupa kile ambacho unachokiamini, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Hakikisha kwamba unamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa Mera Now Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time round, iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Kutia bidii zaidi ni kuhakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment, na hapo utakuwa mjanja kila siku, kwa sababu unapata kile amini kilicho ambacho kimetufikia hapa studioni, ambapo kinakufikia wewe mtazamaji wa Rich Sports, sababu kabisa tuko na sana Sport. Bana Tuisila Kisinda, makubwa yamefanyika sana katika hatua hapa na pale, na kile ambacho kimezungumziwa na Soka Rabongo na eleza kwa marefu na mapana. According to Soka Rabongo, wanasema kuna mashabiki wa Yanga wanaamini Kisinda akiondoka kikosini ghafla tu watapata bonge la winga linaloishi vichwani mwao. Mpira una njia zake, wanapaswa kumheshimu Kisinda na makocha wanaompa nafasi ili aweze kuendana na mfumo wa timu. Wanayanga wanapaswa kufanya thamani ya mchezo ya mechi toka mechi moja kwenda mechi nyingine ili kuepuka kukalili kwamba uchezaji wa Kisinda upo vile vile toka mechi ya kwanza mpaka leo. Makocha hawaangalii kwa jicho la kishabiki, bali wanaangalia uwezo wa asili wa mchezo wa mchezaji, kisa wanaanza kumjenga katika yale wanayoyataka wao kwenye mfumo wa timu. Ndiyo maana unaona mchezaji awe achezi wanavyotaka mashabiki, lakini kocha anaendelea kumpa nafasi. Kuna wakati Yanga waliwahi kutamani Faridi Musa atemwe, lakini baada ya muda wakampigia makofi Nabi kwa kuboresha kiwango cha Faridi, ambaye kwa sasa kocha Nabi anamtumia mpaka kwenye nafasi ya beki wa kushoto. Naendelea tena kusema, sikize kwa umakini. Akasema makocha wanaangalia uwezo wa asili wa mchezaji. Mambo ni makubwa kweli kweli, na kile ambacho unachokiamini uwezo wa mchezaji kupokea wa maelekezo na kuyafanyia kazi, na ukishaona mchezaji anaendelea kupewa nafasi, basi huyo anayefanyia kazi maelekezo ya kocha. Mashabiki wanahitaji kujikumbusha kuhusu Jesus Morocco wakati anatua Yanga na alivyo sasa. Uongozi pia huwa unaangalia mchezaji ambaye anathibitika, ambaye akikaa sawa timu inaweza kumtegemea. Sio kila Mchezaji mzuri anathibitika. Tuisila akikaa sawa ataisaidia timu kwa sababu akitolewa uwanjani hata lumbana na makocha. Hautamsikia Tuisila ana utovu wa nidhamu wa aina yoyote. Wanayanga wanapaswa kuheshimu viongozi wao wanaokaa na hao wachezaji na kujua tabia zao. Bana, tunaendelea tena kunukuu katika upande wa soka la Bongo. Akasema Tuisila Kisinda mpaka sasa yupo kwenye njia sahihi na anafanya vizuri sana na timu sasa hivi anakaa na mpira, analifuata box sio kibendera tena, na inapobidi anatoa pasi na sio kukimbia tu na mpira bila kuangalia mazingira. Kisinda mwenye ubora anakuja upesi. Kitu muhimu wakati wa mpira wanatakiwa kujua ni gharama kubwa kumpata winga mwingine na kumjenga mpaka kufikia uwezo wanaotarajia mashabiki wengi, wengi, lakini kwa Kisinda bado hatua chache sana ashangiliwe uwanja mzima bana. Hiyo ni according to soka la Bongo katika mitandao ya kijamii, na wamezungumza kwa marefu na mapana kuhusu swala zima la Tuisila Kisinda, kuhakikisha kwamba kile ambacho tunachokiamini labda pengine Tuisila Kisinda anaweza kaondoka katika kikosi cha mabingwa msimu uliopita, mabingwa mara 28. Tuone kile ambacho kimetabiriwa na soka la Bongo ni kipi ambacho kinaweza kaa ni ukweli ni wenye takriban 100%. Pengine ni utabiri umekaaje kuhusu swala zima la Tuisila Kisinda? Je, Yanga Sports Club katika upande wa dirisha dogo litamkataa kama according to kichwa cha habari kilichoandikwa? Wamesema Yanga wanapomkataa Kisinda leo huku wakitaka muujiza wa usajili. Tuone katika muujiza wa usajili. Je, Kisinda atakuwa katika timu ya mabingwa mara 28 katika msimu uliopita walifanya vizuri? Labda utabiri wa Kisinda umekuwa ni sahihi zaidi. Pengine wewe kama shabiki yangu niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, hii ni Rich Sport. Ukijaribu kusubscribe kwa wingi, kushare na kulike na comment, hapo utakuwa mjanja kila siku. Bana, usiniache, subscribe kwa wingi.